Leo ni siku nzuri ambapo tumepata fursa kuja kuona mechi za wasichana. Hii ni miongoni mwa matakwa na malengo kukuza na kuendeleza mpira wa wasichana. Tunapenda kuwapongeza sana Mayani Queens, umeona wamecheza mpira mzuri sana, wameonyesha kiwango kikubwa cha mpira, na hapa ndipo mpira ulipo. Hapa kuna nafasi kubwa sana mpira kukua, na sisi kama wadau wa mpira tunapenda kuwapongeza na kuwapa hamasa ili waweze kujitia moyo na kuendelea kufanya vyema na vyema. Kama alivyokuwa nasema awali, timu za wanawake ndio ambazo zimetupa sifa zaidi kufika kwenye kombe la dunia la wanawake. Kwa hiyo tunaamini hapa ni chimbuko moja ambalo tunaweza kupata madini kama wale waliotangulia. Kuna baadhi walikuwa wametoka Arusha. Kwa hiyo tunataka kuendeleza Arusha kuwa na historia ya kuzalisha wavulana na wasichana pia kwenye timu za taifa. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja kuja kuona hii na kuwapongeza ili waendelee.
Pengine kama mdau, kuna changamoto ambazo pengine umewahi kukumbana nazo kwenye upande wa ligi ya wanawake ambayo inachangia labda pengine wasiendelee kimkoa?
Changamoto ziko nyingi, hasa kwenye mpira pia kunahitaji uwekezaji, na hapo ndipo mahali watu wengi sana wanaangalia upande wa wanaume, lakini pia wakina dada pia wanaweza, na sisi tunatakiwa kuweza kuwapa support pale tunapoweza.
Pengine una kipi sasa cha kuambia wazazi ambao pengine wanawanyima fursa watoto wao?
Yaani sasa hivi watu wanashindwa kuelewa mpira ni ajira, mpira pia ni fursa. Sio tu kwenye mpira unaweza kukuta watu wanacheza michezo alafu wanakuwa wanajenga afya, lakini vile vile sasa hivi kuna watu wanapata scholarships, wanapata fursa ya kwenda kusoma kupitia mpira, lakini vile vile inawajenga watoto pia kuweza kuwa na maadili mema na kuwa na afya njema na kujenga marafiki kwa mbeleni.
Mbona mmesapoti kwenye kutoa jezi? Unaizungumziaje?
Hiyo tumejitahidi, ni miongoni pia unaonaga watu wengine hawaendi kwenye michezo kutokana na kutokuwa na vifaa. Kwa hiyo hapo tumeona ni sehemu pia kuwapa hamasa wao na vifaa ambayo iweze kuwapa motisha zaidi ya kwenda kucheza.
Ni mwanzo, mwendelezo pia utakuwepo wa kuwasaidia vifaa?
Sisi inshallah inaweza kuwa ni mwendelezo inshallah.